Tena, na hapa ndo Wakristo wengi tunaacha. Sasa hivi ninavyoongea na wewe, unapaswa uishi kama Yesu kabla hajaenda wapi? Sasa watu hawampendi Yesu kabla ya msalaba, wanampenda Yesu wa msalabani. Yaani Yesu wa msalabani, kuwa Yesu wa msalabani. Yaani watu wako hivi kazini na binti mfupi alimvutia huyo akaanguka, alafu anamwambia nani? Yesu. Ndugu yangu, huu mwili nishambamiza mtu. Yesu anamwambia sawa, nimekusamehe. Asante. Anaenda kwa binti mrefu, anazini tena, alafu anamshua mwamba wa msalaba tayari huku. Yesu amwambie tena umesamehewa mwanangu. Anaenda tena kuiba, akimaliza kuiba, oya mzee. Na ninaogopa niwaambie hapa mbele yenu, kuwa makini na watu wanaofundisha haki kwa imani. Nimegundua wengi wanaofundisha haki kwa imani, baada ya kufundisha inavyopaswa wanatupoteza. Nisikilize, unapokwenda msalabani, Yesu akiwa msalabani, sikiliza vizuri, mwili wa Yesu na shetani, njoo simameni hapa. Mwili wa Yesu wa dhambi, usisahau hawa ni mwili wa dhambi na roho wa shetani, Yesu aliyekufa naye msalabani. Simameni hapa mniangalie. Mimi Pastor Peter nikizini, kitendo cha kuzini tu tayari nakuwa niko na shetani. Napaswa kufanyeje? Kufa. Kifo cha nini? Naenda msalabani kwa Yesu. Yesu, mimi nishajichanganya. Yesu ananiambia hiyo roho yako iliyokuwa ndani, mimi Yesu nimekufa nayo msalabani. Sasa nimebaki bila nini? Hatia ya dhambi. Cha pili, Yesu ananipa zawadi ya roho. Napotoka msalabani, natoka nikiwa na roho, natoka nikiwa kama Yesu kabla hajaenda wapi? Nakuwa na mwili wa dhambi na roho wa nani? Anachokitegemea Mungu hasemi nitoke hapo nikatende dhambi. Kwa lugha nyingine, Yesu anasema hivi, toka sasa mwanangu, nenda kaishi kama mimi kabla sijaenda msalabani. Ndio maana hata Mariamu Magdalena alipokwenda kwa Yesu akiwa amezini, anatakiwa auliwe, Yesu akamwambia Magdalena, nimekusamehe, chukua zawadi ya roho. Halafu akamwambia, napenda lugha ya Kiingereza, akamwambia go and sin no more. Niwaulize swali, ndio Ukristo tulionao leo? Leo tunaambiwa na wahubiri wanatuambia hivi, huo ni mwili wa nini? Njoo kwa Yesu jinsi. Ndio maisha ya Ukristo tulionao leo. Hakuna mtu ambaye yuko interested kushinda dhambi, ila kila mtu yuko interested na Yesu aliye msalabani. Na ndio maana kuna wakati tuna jeuri. Jeuri gani? Roho wa Mungu aliye ndani yako anakwambia Pastor Peter, hiyo unachotaka ufanye ni dhambi. Alafu mimi na negotiate. Naambia sikiliza, hii ya mwisho. Narudi Yesu, nisubirie. Naenda napiga tukio la dhambi. Nimeshakuwa satisfied. Nimemaliza nilichokitaka. Naanza kumgeukia. Na machozi yananitoka. Hakuna mwingine kama Yesu. Na unalia hakuna. Baba nisamehe mimi. No, nisikilize, waliokuwa katikati ya wiki niliwaambia Mungu hahitaji ushinde dhambi ukishashindwa. Mungu anataka ushinde dhambi kabla hujashindwa. Yesu hakutenda dhambi ndio akaenda msalabani kutuokoa. No. Sikiliza, mimi mtu akiniuliza kati ya Yesu msalabani na Yesu kabla ya msalaba unamtaka yupi? Mimi nampenda sana kabla ya msalaba. Watu wamejifunza Yesu akiwa msalabani, watu hawataki kujifunza Yesu akiwa hayupo wapi. Yesu alikuja kufanya vitu viwili. Cha kwanza, alituonyesha kwamba duniani mna mwili wa dhambi. Mimi Yesu nilikuwa nao, lakini nilichagua kutawaliwa na Mungu na Roho wa Mungu akawa ndani yangu. Na ninyi pia, mimi Yesu nimewapa huyo Roho, yupo ndani. Ndio maana Yesu anasema, anamwambia Mariamu, go and sin no more. Nenda na usitende dhambi. Hakuna mtu anayezaliwa na dhambi, ila tunazaliwa na mwili wa dhambi. Roho wa Mungu yuko ndani kama alivyokuwa Yesu. Na huu mwili nilionao wa dhambi, macho yanaona yanataka kutenda dhambi, lakini na struggle, nasema hii ni dhambi, na mimi nakuwa kama Yesu usiku kucha, naambia Mungu nisaidie, mwili unaniendesha, nipatie nguvu, nataka niishinde hii dhambi. Hapo ndo tunakuwa katika Kristo.